إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia siku kama hii ya Ijumaa, ambao ni siku kubwa kwa waumini. Ni siku ambao waumini huzidisha fadhila zao katika ibada. Ni siku ambayo waumini ziwiliwili zao hungia nuru kwa siku kama hii. Ni siku ambayo waumini hukumbushana kwa siku kama hii, wakaambiana yale ya kuambiana mazuri na wakakatazana yale ya kukatazana ambayo si mazuri. Halikadhalika tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi ni katika pote la Waislamu. Uislamu ni neema kubwa sana mtu atakapokuwa ameruzukiwa, sababu Uislamu ni dini ambayo kwamba yenda kwa nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huenda kwa mpangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu hawezi kukaa usiku wakapanga, asubuhi wakaanza kuelezea watu wale walioweka. Wala Uislamu hawezi kuchunga maslahi ya mtu binafsi itakapokuwa yani ni kuutia kombo Uislamu. Waweza kuona dini zingine mtu wachunga watu kwa sababu ya maslahi yake. Mimi hawa nikiwaambia watanitoroka, na wakinitoroka basi zile sadaka sitazipata, au wale wafadhili hawataniona kwamba niko na watu wengi. Lakini alhamdulillah, Uislamu wakubaliana na mazuri na wakataa yale ambayo si mazuri, hata ikiwa ni nani mambo yake si mazuri, Uislamu hautaki. Hata ikiwa ni nani mambo yake ni mazuri, Uislamu unataka. Kwa hivyo ndio utaona mara nyingi sana dini zingine huwa zina mipango yao ya juu, kuna mipango yao iliyokuwa nje kwa sababu ya kutaka kufanisha yale yao, lakini ukichunguza utaona kwamba tayari ni kinyume na dini. Ukichunguza utaona tayari ni maslahi ya binafsi. Mfano, mitume yote iliyokuja walihimiza Wake zao wote kwa jumla, si wake zao waliowaoa, wake zao wote kwa jumla waliowaoa na wale ambao kwamba yani wako katika mujtama wao, walikuwa wakihimiza sitara na wao wakijistiri, wakijulikana na wakijambua kwamba sisi tuko na mtume fulani na amri alizotumiwa nazo ndio hizi. Kwa hivyo wakawa ni wenye kuzitumia. Lakini hebu leo tupige darubini, tuangalie wanawake zetu, tuangalie yale mavazi ambao wanaovaa. Je, ukisawirisha yule mtume yote ambao kwamba wao wamenasibisha kwamba ni mtume wao, aweza kukubaliana na mavazi kama hayo? Aweza kukubaliana na vitendo kama hizo? Basi lau akili yako itasawirisha, naam, lau atakuja pengine Nabii Allah Isa wa karibu au Nabii Allah Musa aje ardhike na mavazi haya ambayo kwamba yavaliwa na wanawake zetu, basi ni kwamba ile akili yako bado haijachambaa. Lakini utakapokusema kwamba mitume yote watakapokuja kuona umma wao wamevaa nguo ambazo si za stara, basi hawataridhika, bali watasema sisi hatukutumilizwa kwa hili. Basi hapo wewe umepata. Alhamdulillah, Jumaa ambayo iliyopita khatibu aliotangulia au muhadhiri wetu aliotangulia alituelezea maudhui ambayo alikuwa ni muhimu sana, nayo yakiwa ni amanatu alilmia, amana ya kiilmu. Ni maudhui ambayo yalikuwa makubwa sana. Pengine naweza kuuliza ukubwa wake ni nini? Naam, ukubwa wake ni kama tunavyosema kwamba sisi dini ya Uislamu twenda kwa sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana sharia ya Mwenyezi Mungu ni ilmu ambayo ametuwekea. Sasa ndio tukasema kwamba amanatu ilmia ni maudhui ambayo kwamba yalokuwa makubwa na ni maudhui ambayo yalokuwa mazito sana. Na leo ni kitu ambacho kwamba yani kimefeli. Amanatu ilmia ni kitu ambacho leo hatukizingatii na ni kitu ambacho kwamba leo hakitumiki kabisa. Leo kinatumika ni suratul ilmi, ni sura ya ilmu, ndio sura ambayo kwamba yatumika. Fulani ana ilmu, fulani ana ilmu, fulani ana ilmu, lakini utekelezaji wa amana ya kiilmu uko chini kwa kiwango ambacho kwamba kilichokuwa kikubwa sana. Na lao ingelikuwa utekelezaji wa amana ilmia unatekelezwa kwa njia ambayo ilikuwa ni sawasawa, basi tungeliona mustamai wa Kiislamu uko namna gani, tungeliona umma wanavama kinamna gani katika Uislamu. Lakini ilipokuwa ni kutaka tu kutangaza majina ya wenye ilmu, basi amanatu ilmia imekuwa baidatun anna, amana ya kiilmu imekuwa iko mbali na sisi kabisa. Halikadhalika maudhui yetu au maneno yetu ya leo tuko hapo hapo, hatuko mbali sana na amanatu ilmia. Pengine sura tu yaweza kukhalifiana au maneno pengine yaweza kutofautiana, lakini tuko pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba kitabu cha Qur'an Ni kitabu ambacho kwamba yani hakina shaka ndani yake, na kazi yake ni kuwapa uongozi wale ambao kwamba ni almuttaqun, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kitabu kama hichi chapa nini? Chawapa mwongozo. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Naam, Qur'ani kama mtu atasema kwamba ina shaka, basi haisabiwi ni katika Waislamu au haambiwi kwamba ni Muislamu. Qur'ani haina shaka kabisa, lakini tukilaizi tukiangalia ni Waislamu wenyewe wingi ndio wanashaka wao wenyewe. Wao wanashaka namna ya kuifuata nini? Kuifuata Qur'ani. Lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka kabisa. Wao ndio wanashaka katika namna ya kuifuata Qur'an. Ilipokuwa yani kuna shaka namna ya kuifuata Qur'ani, ndio tayari imekosekana yani amana ya Qur'ani hapa, imekosekana ahadi ya Qur'ani hapa, itakuwa yani ni mtu ambaye kwamba yeye ile Qur'ani hakuipa kipawa mbele, maadamu ye mwenyewe ana shaka. Hakuna Muislamu ana shaka na Qur'ani, lakini yeye mwenyewe ana shaka. Maana itakapokuwa hakuifuata Qur'ani, Qur'ani hakuipa taadhima, Qur'ani hakuizingatia, basi kwa maana yeye mwenyewe ana shaka. Na itakapokuwa ana shaka, ndio ile tilawa yake ya Qur'ani basi ikawa haina manufaa kwake yeye kabisa. Kule kushika kwake mswahafu hakuna manufaa na yeye kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu ambaye kwamba yuko ndani mashaka na ameshika Qur'ani, Qur'ani ambayo kwamba haina shaka. Ilikuwa atoke ndani mwa shaka aweko kwenye kitabu ambacho kwamba hakina nini? Hakina shaka. Sasa hapo ukiangalia ni zile afwal na zile kalam, maneno, matendo ya wasomi wa Qur'ani, vitendo za wasomi wa Qur'ani. Qur'ani imechapakaa sana leo, naam yasomewa sana katika hizbu fil masajid, naam katika masimu Qur'ani imo, katika ma TV wasomi mbalimbali, na kusikilizwa pengine ikasikilizwa kwa namna mbalimbali. Walakin aina tabaddulu, mabadiliko yako wapi? Aina tabaddul, mabadiliko yako wapi kwa wale ambao kwamba waisoma Qur'ani, waisikiliza Qur'ani, mabadiliko yako wapi? Mbona kula kuchapo chwenda chukididimia, kula chukuchapo chwenda mazingara yakiharibika? Kwa maana sisi wenyewe tuko ndani ya nini? Tuko ndani ya shaka. Mtume alayhi salatu wasalam aliifanya hii Qur'ani ni dawa ya nyoyo, aliposema kwamba Qur'ani, aliposema kwamba inna hadhihi alquluba la tasdau kama tasdau alhadid qalu fama jalauha ya Rasulullah qala tilawatul Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam asema kwamba hizi nyoyo hushika kutu, nyoyo zafanya kutu kama mfano chuma tunavyokiona kikigusa mai, ikiwa ni ya mvua ni ya chumvi, Alafu najua chaanza kutu kikalika kikalika mpaka kikaisha, ikawa hakina thamani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia atuambia nyoyo nazo za shika kutu za mwanadamu kama namna chuma kitakavyoshika kutu. Maswahaba pale pale wakaruka, qalu ya rasul, qalu, wakasema fama jalauha ya Rasulullah, na ni kitu gani ambacho kwamba yani kitakuja kukatua hizi nyoyo kutu kama hizo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia tilawatul Qur'ani, ni kusoma Qur'ani. Itakapokuwa mwaisoma Qur'ani na mwaizingatia, basi zile nyoyo ndio zitakuja yani kuwa safi, zile nyoyo zitakuja kuwa mbali na kutu ambazo zaharibu nini? Zaharibu moyo au zachafua moyo. Sasa lakini tukiangalia, mbona nyoyo ziko hali ambayo kwamba ni ya kawaida, hali ya kupotea, hali ya kutopendana, hali ya kutoshikana, hali ya kutoyuana? Ni kwa sababu bado hatuyaisoma Qurani haki ya kuisoma. Ni kwa sababu hatuyaipa haki Qurani, kuipa haki yake bado hatuyaipa. Ndio mmoja alipokuja hapa Kenya katika Shuyukh al-Kiram akaulizwa, mbona kuna mashakili kwa mashekhe? Akasema hao bado hawasujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kusujudu. Maana kukipatikana haki ya kusujudu, kwa hivyo inakuwa hakuna matatizo, kwa hivyo inakuwa hakuna utata. Inapatikana haki ya Qur'ani sawasawa, inakuwa hakuna matatizo, hakuna utata. Lakini itakapokuwa ni kinyume, ndio tuona ni matatizo yatuzidia ndani ya majumba, ni matatizo yatuzidia ndani ya miji yetu, ni matatizo yatuzidia ndani ya masoko yetu. Yani kila pahala ukienda utakuta ni nini? Ni matatizo, kwa sababu ile Qur'ani haiyapata haki yake kabisa. Na bali ukiangalia kwenye mashina ndiyo matatizo yameanza, hayo ndiyo matatizo ya zaidi. Mfano utaona ahlul Qur'an ambao ni shuyukhuna, utaona hakuna mshikano. Qur'ani ikiwa imeambia wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qur'ani imechutaka yani tuwe tushikane, Mwenyezi Mungu amechutaka yani tuwe wenye kushikana, lakini utaona sisi kuna nini? Kuna tafarruq. Leo angalia sehemu kubwa ambazo kwamba ni za kuwaunda wanadamu, ni za kuwatengeneza wanadamu, ni sehemu gani? Na angalia ni mafundi gani leo wakubwa wenye kuwatengeneza wanadamu na kuweka sawa wanadamu. Utaona sehemu hakuna ila ni madaris, utaona sehemu hakuna ila ni masajid, utaona hakuna waundaji na watengezaji nyoyo za wanadamu au sura za wanadamu ila ni mashekhe. Lakini hebu tuziangalie madaris, hebu tuziangalie madarisi kwa maangalizi ambayo ni ya ndani. Leo utakuta madrasa fulani haina ilaka na madrasa fulani, utakuta mashekhe fulani hawana ilaka na mashekhe fulani, bali utakuta pale pale ndani wanafunzi ambao kwamba walioko ndani utakuta yani ni makundi. Hili ni kundi la mwalimu fulani, hili ni kundi la mwalimu fulani.
Utakuta hali namna hii. Sasa hizi zichua ambazo kwamba ni za kutengeneza umma na wale ambao kwamba ndio mafundi wa kutengeneza umma, hali ziwe ni namna hii. Je, wale wengine watakuwaje kuwaje? Wale wengine watakuwa vipi? Leo waliyadhu billah, waweza kumsikia mtu bana, mimi msikiti huo si swali, huo ni msikiti wa kina fulani, na mwingine msikiti huo si swali, msikiti huo ni wa kina fulani. Tumesahau kwamba wa anna almasajida lillah, Qur'ani yatupa mwongozo huo, lakini la, sisi hatuko huko. Zicha zetu au tofauti zetu tumekwenda mpaka tumemtia Mwenyezi Mungu kati, tumeenda mpaka tumetia majumba ya Mwenyezi Mungu kati, tumeenda mpaka tumetia madarisi zetu kati katika zile zita ambazo ni zita ambazo kwamba zasuluhisha umma, lakini zimekuwa zizo ni zenye kufarikisha umma. Ukiingia ndani ya madarisi, pengine mpaka walimu wana mgawanyiko. Ukiingia ndani ya madarisi, wanafunzi wana mgawanyiko. Baadhi ya misikiti huswaliwa jamaa mbili, na wenye kuswalisha ni maimamu au wenye kuswalisha ni mashekhe. Itaingia jamaa ya kwanza itaswali, kupigwa salamu, piga salamu, jamaa nyingine ingia swali, wamalize watoke uende zao. Sasa imefikiria hadi mpaka sengine hutaka kukufurishwa mtu au watu wakaikufurisha. Mathalan ni maiti amepelekwa msikiti fulani, utasikia natamka sisi si watu wa la ilaha illallah. Nyinyi watu wa nani? Ikiwa si watu wa la ilaha illallah, yani mpaka chokosea nini yale matamshi namna ya kuyatamka. Qur'ani yasomewa sana, lakini Mtume akwambia Alqur'anu hujjatan laka au alaika. Qur'ani itakuwa ni utetezi kwako wewe ikiwa waisoma na kuitumikia, ikiwa waisoma na kuiangalia kazi ya Qur'ani. Kazi ya Qur'ani yataka nini? Mimi niwe mzuri, mimi niwe na tadarrui, mimi nisiwe na kibri, mimi niwe na khushui, mimi niwe na muamala na Waislamu wenzangu, mimi niwe na muamala na wengine ambao si Waislamu, ili niweze kuwavuta. Basi hujjatan laka, Qur'ani itakuwa ni utetezi yu lako kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema au alaika, au Qur'ani itakuwa ni yenye sasa kusingamiza kwa kushakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iye ni yenye kukuangamiza Qur'ani kama hiyo ambayo kwamba wewe waisoma. Hali namna hii ndio akasema faman ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu warahu saqahu ila an-nar. Akisema kwamba mwenye kuijalia Qur'an amamahu, mbele yake, innahu yaishu ma alquran, yeye aishi pamoja na Qur'an. Qur'an inamwambia nenda huku, anakwenda. Qur'an inamwambia siende huku, haendi. Akajaribu kupambana na nafsi yake. Basi kwa hali namna hiyo ni kwamba Qur'ani kama hiyo qadahu ila aljanna, yamuongoza yeye kumpeka kwenye pepo. Wa man ja'alahu warahu, na mwenye kuijalia Qur'ani nyuma yake, saqahu ila nar, basi yampeleka wapi? Yampeleka kwenye moto. Kuijalia Qur'ani nyuma kuna sampuli nyingi.
Ni kwamba Qur'ani huisomi na umeipuza, tayari umeiweka nyuma. Ni kwamba Qur'ani waisoma lakini huitumikii Qur'ani, tayari umeiweka nyuma. Hapo itakuwa kuna maumivu na kuna hasara. Wa min almusif alyawm an yaktafiya almuslimuna min alqur'ani bialfadhin yuraddidunaha. Miongoni mwa mambo yenye kusikitisha ni kwamba leo Waislamu wengi wametosheka na matamshi ya Qur'ani ambayo wayarudia rudia matamshi kama yale, anza min awali mashaf ila akhir almashaf wa yarji'u min awali almashaf ila akhir almashaf, wala yakunu lilqur'ani minhum nasibun, ikawa kwenye Qur'ani hakuna fungu lolote, ikawa kwenye Qur'ani hakuna fungu lolote. Na haya leo ndiyo matatizo. Zamani ilikuwa hatuna mahafidh wa Qur'an. Ukiingia msikitini, mwenye kuswalisha alokuwa khodari Suratul Mulk, alokuwa khodari kad samia namna hiyo na aya ya fulani. Leo alhamdulillah kuna mahafidh min awal almashaf ila akhir almashaf. Lakini je, tuwaulize, waizingatia Qur'ani kama hiyo? Je, tuwaulize, wanaitumikia Qur'ani kama hiyo? La. Mwenye kuwa ni rasta, mwenye kufanya uhuni, mwenye mtoto kama yule au barobaro kama yule ametajwa kwenye majukwaa sampuli mbalimbali. Fulani bin fulani amehifadhi juzu 30 na alhamdulillah hakukosa kitu. Fulani bin fulani amehifadhi juzu 25 na hakukosa kitu. Lakini wingi zimekuwa ni habaan manthura. Imekuwa fadhali hapo hakuna kismu tahfidh kama leo kwamba kuna nini, kuna kismu tahfidh. Leo ilikuwa ni nuru kwa Waislamu, mahafidhi ni wingi, hamalatul Qurani ni wingi, lakini ni matatizo. Leweza kumwona mtu swalisha hapa nam kwa juzu za juu, lakini mara umuona amekata. Ukimuuliza akwambia mshahara ni kidogo, kwa sababu alikuwa akiswalia mshahara. Haya, swali utafute pahala pengine polepole. Hata kwenye jamaa haendi, sababu jamaa yake ilikuwa ni ya biashara. Jamaa yake ilikuwa ni ya biashara. Na kuna watu zaidi ya mfano wa namna hii. Kuna mtu alikuwa akiswalisha katika nchi za nje na ni hafidh, contract ikaisha miaka miwili, akaondoka akarudi kwao. Baadhi ya watu walipokwenda kutembea ile sehemu wakampata yuwatoka kwenye kanisa. Baadhi ya watu walipokwenda kutembea ile sehemu, mmoja akampata yuwatoka kwenye kanisa. Ah, yule si fulani, lakini alikuwa imamu wetu. Kamfuata ikawa ndiye kweli. Akamuuliza, mbona lakini wewe uko hapa, ni vipi? Asema ile kule kwenu alikuwa ni contract ya miaka miwili imeisha, sasa hapa niko na contract nyingine, nikimaliza waweza kuniona sasa niko pahala pengine. Yule bwana aliporudi, alikuwa ni mtu wa Dubai, aliporudi kwao Dubai kule, akiwafahamisha wenzake, bwana kuna hivi na hivi na hivi. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia tayari mimi mtu aende kama hakuona ni hivyo, basi nitamlipa ile fare yake double, nitamlipa na siku zake pia nitamlipa. Basi mmoja akaenda kwa siku zile zile.
Akifika ni kweli, akifika ni kweli kabisa. Sasa utaona Qur'ani mara nyingi imechukuliwa kwamba ni chombo cha maisha, ni chombo yani cha kubuni maisha ya upande wa kuishi kidunia, si maisha ya kuishi upande wa kiakhira. Kuna maisha kidunia, yani mtu ajenge nyumba nzuri, ale vizuri, magari mazuri, mavazi mazuri, lakini upande wa akhira hakuna. Na kuna Qur'ani kwamba ni maisha kukufundisha namna ya kuishi ndani ya dunia, uende ukafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona yani tumehadaika na tumeghurika, imebakia Qur'ani kwamba ni nini? Ni mchoro. Imebakia Qur'ani kwamba ni maandishi. Na mashakili yameanza huku huku ndani ya madarisi, yameanza ndani ya masajid. Leo tumebakia tutangazisha ilmu yetu. Takuja mhadhiri hapa azungumze, apambe maudhui yake vizuri, tukitoka twamsifu, mashallah fulani uko smart kabisa, fulani uko mzuri kabisa. Naye mwenyewe kama hayaambiwa atauliza, je, muonaje? Amezee kuimaliza, kwa sababu yeye amekuja kusifu, kuchangaza jina lake. Yeye amekuja kusifu nini? Kusifu elimu yake, hakuja kuongoza. Sasa uone twamsifu, amekuja mwingine twamsifu, lakini aina natija? Baada ya muhadhira ameondoka, natija iko wapi? Baada ya mzungumzaji ametoka, natija iko wapi? Hakuna, kwa mzungumzaji wala kwa msikilizaji. Ndio maana utaona mpaka wengine leo tumejenga kubomoana kwa sura ambayo kwamba sio kabisa. Yule ametoa khutba yake, mwingine amdengua, mwingine mpaka amfuatilia, pengine baadhi nukati pengine amekosa namna hii, aanze msikizeni huyu, msikizeni hapa, ambayo sio. Ikiwa mkutoleana namna hiyo, angetolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam aibu pia. Mtume ameswali rakaa mbili adhuhuri siku moja, akaulizwa, je, imekusudiwa swala? Akasema la, ya Rasulullah, ameswali mbili. Akainuka kamilisha. Basi tumtieni kwenye tayari mitandao. Mtume alikuwa haisi swala, Mtume alikuwa haisi hivi. Angalia dhuhuri siku moja ameswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Haya ni matatizo ambayo yani ya kukata mujtama na kuharibu mujtama. Leo sisi kila mmoja atangazisha elimu yake na kila mmoja aibomu ilmu ya mwenzake na aiangusha ilmu ya mwenzake. Kila mmoja atangazisha hifadhi yake ya Qur'ani na aibomu hifadhi ya mwingine ya Qur'ani. Lakini umma wapotea, umma waanguka, umma waendao na mai, umma umepandiwa na seli ya mai, umepandiwa na zimba la mai. Kwa ndo amana ilmia, amana ya Qur'ani hapa ndiyo tayari imezie kukosekana. Kwa hivyo ndo twaishi ndani ya matatizo. Tukiangalia vijana hawasikii wazee, vijana utawala ni wao, vijana lile ambalo kwamba litakalo wao, kwa sababu ile amana ya Qur'ani imekosekana kabisa. Lakini lau tutarudi sawa sawa, Qur'ani tuipe haki yake, Qur'ani twende na malengo yake, basi tutakuja kufaulu na tutakuja kuchengekewa katika nini? Katika maisha yetu. Kwa mashakili makubwa, Qur'ani ndiyo ilikuwa ni mwongozo wa maisha yetu, lakini leo Qur'ani imekuwa ni chombo ambacho sisi twakifanya kuinua maisha yetu na kutangazisha nini? Majina yetu. Hapa kwa hivyo ni kufeli kwa namna ambao kulokuwa kukubwa. Tuangalie matatizo ndani ya majumba, hakuna dini sawa sawa. Tuangalie ndani ya miji, hakuna dini sawa sawa. Tuangalie masokoni, hakuna dini sawa sawa.
Leo ukimkabili mtu kutaka kumwekeza jambo, ukiondoka sema ule mwanachuoni nno, uifenye mwanachuoni sana, uifenye ana ilmu sana. Bali wengine katika hawa mashekhe huwabomoa mashekhe ambao waliokuwa na takwa. Mfano, upite pahala wewe na risala siku hizi, Risalatul Jamia, kitabu kidogo cha risala cha fiqh, upite nacho, au Almabadul Fiqhiyya upite nayo pahala, basi shekhe mwingine pale asema mwangalieni, mwangalieni kitabu cha risala, na huko akiteka kitabu cha risala. Ummangusha nani? Mwenye kitabu cha risala Alimamu Ghazali ndio uliomwangusha. Umemwangusha mwanachuoni wa kitabu kile. Lau mtu atashika risala, basi wewe ulikuwa usifu. Ameshika Al-Mabadul Fiqhiyya ya kwanza, wewe ndio ulikuwa usifu. Umeona pale ndio asas alfiqhiyya, ndio misingi ya kifiqhi pale. Umeona pale ndio asas siratu nabii sallallahu alaihi wasallam. Umeona pale ndio asas ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu jaribu leo mtolee huja mtu katika nini? Katika risala, atatoa kwenye mitandao, huyu atuonesha risala, atuonesha risala. Risala ni kitabu cha hoja. Zitabu zidogo zimeongoza watu wakawa na takwa. Zitabu zidogo zimeinua watu wakawa na nuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walizifuatilia. Leo tunazo mujalladat, lakini tuangalie aina hum, wako wapi hao wenye mujalladat? Hawana muda wa kutemegewa, hawana muda wa kuuliza maswala, hawana muda wa kufuatiliwa. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, alipodhirikia, aliteremkia kwenye daru ya Abi Ayub, alitakiwa apande kwenye kigorofa cha miti, kuone kwamba ni mtu mkubwa, sahibul bait, akataka apande kwenye kigorofa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema niacheni hapa hapa. Sababu ilikuwa ni nini? Wenye kumtembelea na wenye kumzuru wapate wamuone, kama mtu ana mashakili yake, ana matatizo yake ya kidini, apate kuyatoa. Hii ndo amana ilmia. Leo kam wa kam watatoka wenda wakasome nje, wakia mtu amepiga kanzu kitambara nzi hachambai, amepiga kofia zito shilingi 30,000 40,000, mndi hachambai yu, amepiga kiatu hakishiki mchanga, lakini hakuna manfaa kwa watu kabisa, hakuna manfaa kwa watu kabisa. Yeye ni asubuhi saa 2, meza imejaa maini na kuku pale, apige khalas, imekwisha. Pengine ana mhadhara kwa mwezi mara moja. Ilmu yake imefalia kitu gani? Ndio maana tukasema kwamba amana ilmia ni kitu ambacho kwamba leo kimetupwa. Weza kuona wale waliosoma hadhana na awali ndio wameshika wao namna kuwasaidia wenzao, lakini wamekuwa ametoka Saudia, amekuwa ametoka Masri, ametoka wapi, akia ni kanzu imefinya zifungo mpaka hapa, na kishale ameko ubavuni na kofia amedongua hapo, hongoja mtana shekhe mchele wa Fatuma au Sunrise hapo, mtambili zimeshikana sawa sawa, ndio hapo yeye awikana kwamba amesoma, lakini umma waumia, umma wapotea. Kwa hivyo amana tuelmia, amana ya Qurani, shuyukh alkiram, turudini sisi tushikane, wanazuoni ashikane, walimu ashikane, mashekhe washikane, kila mmoja angalie mji wake unavyokwenda, kila mmoja angalie sehemu yake namna inavyokwenda. Ujaribu kuivundavunda, ujaribu kuileta, kuikurubisha kwa watu ili uweze kuwavuta. Barobaro shabun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam, ana nguvu, damu yachemka, Amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Rasulullah, niruhusu nizini, amba niruhusu nizini. Mtume hakusema ni maswahaba ndengueni kitwa huyu, mmalizeni maneno kama tena mbele yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja kuniambia maneno haya. Walokuwa mbele tayari wataka kumaliza, Mtume hakutoa idhini, lakini Mtume ambia khalu, mwacheni, hebu mwacheni, kurubia udhuru, njoo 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 njoo. Akayo barabara, wasemaje? Takonipe ruhusa ni kazini, magoti yamejaa haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia utaratibu aliotumia. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia utaratibu aliotumia. Alimuuliza, je, wakubali ukhti yako kuziniwa? Akasema la. Je, wakubali khalati yako kuziniwa? La. Je, wakubali shangazi yako kuziniwa? La. Wakubali mamako kuziniwa? La. Akasema basi na kila mmoja hakubali. Pale pale akainua mikono kwamba ni makosa. Zinaa kama ile hakuifikiria tena. Zinaa kama ile hakuifikiria tena. Leo mimi niko tayari kutoa mtu kwenye msikiti, pengine kwa tatizo kidogo tu, niko tayari nimtoe kwenye msikiti. Toa kishali chako, muona pengine amevaa suruali ya kipande, toa kishali chako, mwambie hapa swali, kisha ombe siku nyingine ndo na kikoi, ndo na kanzu, yani utumie namna hiyo. Lakini leo mujtama waanguka, na ukiangalia matatizo ni kwa mashekhe, matatizo mashekhe wapiganilia ilmu, ule asoma na mita kumdengwa fulani, ule hifadhi na mta kumdengwa fulani, ule asema fulani takumdengwa, sio kutengeza mujtama. Haya ni matatizo, na tukibaki namna hii mujtama utakwenda kuumia, kwa sababu malengo ya ilmu, malengo ya Qur'ani ni watu waongoke, ni watu watengee. Lakini ikiwa ni kinyume namna hiyo, kwa hivyo itakuwa sio. Leo utaona yule amesoma ametapakaa, lakini hakuna natija. Na mushkili mwingine, lau mimi nitainua simu, pengine nimpigie simu tajiri fulani, na ye ayue kwamba fulani amempigia tajiri fulani simu. Maana yake pia sisi walimu sai wingi, yani tuna mafungu wa matajiri. Tajiri fulani ni wangu, fulani ni wangu, fulani ni wangu, fulani ni wangu, fulani ni wangu. Lau mimi nitainua simu kumpigia naye apate ripoti, mbona mpigia fulani simu, wana uhusiano gani? Mbona mpigia fulani simu kama nani? Mempigia simu kama Muislamu kumsalimia, mempigia simu kama Muislamu kuwa mashakili yake, mempigia simu kama Muislamu tupate kuiwana tu. Lakini utakuta yeo mpaka baadhi ya mashekhe utakuwa chuki kwamba huyu amekwenda kwa shekhe fulani, kwa tajiri fulani, huyu amekwenda kwa tajiri fulani, na wale wote ni wangu. Siangalie wake. Matajiri ni Waislamu wote na Waislamu wote ni wa matajiri wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hal tunsaruna wa turzakuna illa bidhuafaikum. Kwa hivyo matajiri ni wetu na sisi ni wa matajiri, wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumewekwa. Kwa hivyo mimi nikiinua simu kumpigia mtu isiwe ni matatizo. Tumefikia hadi namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.